Vya eneo tunakoishi. Na kwa sababu hiyo, Yesu anapokuja duniani au anapotabiriwa ujio wake, tunaona ya kwamba tawi litachipuka, na lile tawi litakapochipuka, katika mizizi yake litatoka shina, na lile shina litakuwa likizaa matunda, na moja kati ya tunda litakalozaliwa hapo ni wokovu. Na anasema ya kwamba atakaposimama yeye hata hukumu kwa yale aliyoyasikia, hata hukumu kwa yale aliyoyaona, ila atahukumu kwa haki na kwa adili, kwa kuwa ndani yake iko roho ya hekima, iko roho ya maarifa, iko roho ya busara, iko roho ambayo inamtuma kuamua kwa haki. Na ndio maana sikiliza, tunapoenda kuondoa hivi vifungo, maanake hakuna maonezi. Yeye aliyekufunga hataonewa, maanake atalipwa kulingana na matunda yake, kulingana na kile alichofanya juu ya maisha yako, ndivyo atakavyolipwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema kuna vifungo ambavyo adui ametuwekea maishani mwetu. Wengine unaweza, vingine vinatokana na kule tulikotoka, na vingine vimeanza inawezekana toka utoto. Sikiliza, unaweza ukawa umefungwa toka mtoto na usijue. Bwana asifiwe. Kwa nini umefungwa toka mtoto? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, huwa kuna sura moja huwa tunasoma ya wakina Petro na Yohana wakati wakiwa wanaingia hekaluni mida ya saa 9 kwenda kusali. Kila siku walikuwa wakienda, ikifika muda huo wanaenda, wanaenda, wanaenda. Na pale mlangoni penye mlango mzuri, Biblia inasema palikuwa kuna mtu alikuwa akiketi pale mlangoni akiomba sadaka wakati watu wanaingia na wakati wanatoka. Biblia inasema mtu yule alikuwa kiwete toka, sikiliza, alikuwa kiwete toka wapi?
Tumboni mwa mama yake.
Tumboni mwa mama yake. Maana yake lile tatizo lilianza kuanzia asili yake alipokuwa tumboni, ndipo lile tatizo lilifanyaje? Lilitengenezwa. Kwa hiyo utaona watu wa giza walitengeneza tatizo kuanzia tumboni kwa mama yake, anakuja duniani yuko na lile tatizo, na yeye aliishi maisha akijua kwamba hiki ni kitu cha kawaida. Sikiliza, kuna jambo ambalo wewe maishani mwako unaliona ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Limetengenezwa kuanzia huko. Watu wanasema huyu toka mtoto alikuwaga hivi, wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, na huyu toka utoto alikuwa hivyo. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9, yuko mtu mwingine hivyo hivyo ambaye alizaliwa hadi kipofu toka tumboni kwa mama yake. Biblia inasema mpaka anafikisha miaka 39, miaka 40 kasoro mwaka mmoja, hajawahi kuona kwa macho yake, mpaka alipokutana na mtu mmoja anaitwa Yesu, ghafla akamwondolea ile hali, akaanza kuona. Na ndio maana kwake yeye ilikuwa furaha sio ya kawaida. Na hata walipomwambia huyu aliyekufanya hivi ni mwenye dhambi, yeye alisema kwamba ni mwenye dhambi, mimi sijui, lakini ninachojua hakuna mtu ambaye ni mwenye dhambi aliwahi kumfanyia mtu kitu cha namna hii toka nimezaliwa mpaka hapa nilipofika. Hata kama sina macho, lakini sijawahi kusikia wakisema mtu aliyefanya kitu cha namna hii maishani mwangu mote, isipokuwa huyu aliyenifanyia mimi ninajua ana uweza na ana nguvu ya kiungu, na ndio maana amenisababisha mimi nione. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ni ya asili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mengine ni ya asili, mengine ni ya eneo mahali tulikotoka, mengine ni ya eneo mahali unapoishi. Na haya mambo saa nyingine yanaweza yakawa yalifanyika ukiwa mdogo, mengine inawezekana yamefanyika ukiwa katika hali ya utu uzima, hujui, hakuna mtu anayejua. Na adui anazo mbinu nyingi za kufanya haya. Kwa hiyo tutakapokuwa tukipita katika maeneo tofauti tofauti, tutaona ya Katika hali ya kifungo maisha yako yote na bila kujua. Kwa hiyo kuna watu mpaka anaondoka duniani, ameondoka hana alama duniani, sio kwa sababu alipenda, hakupenda, isipokuwa alikuwa hajui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Wiki ya Pasaka, wakati nafundisha pale Miuji, siku tulikuwa nafundisha uweza wa damu ya Yesu. Nikamwambia jamani, damu ya Yesu huwa tunaitumiaga tu kienyeji kienyeji. Nataka tipu hii tuitumie kwa imani. Tuitumie kwa nini? Kwa imani, tukaone matokeo. Sasa siku ya Jumamosi kuna ndugu alikuwa anahudhuria mara moja au mara mbili, sidhani kama alihudhuria zaidi ya mara mbili, lakini ile siku ya Jumamosi alisukumwa kwa sababu pale kuna madhabahu inajengwa pale kanisani, akasukumwa alete sadaka yake, ilikuwa kama 280,000 hivi, akaileta. Alipoileta akanikuta, nikamwambia hapana, ndio nimemaliza semina saa moja moja, amekuja kwa kuchelewa. Anasema nimeleta sadaka yako. Nikamwambia hii sadaka mkabidhi mchungaji ili mchungaji akuombee, mchungaji wa eneo. Kweli mchungaji akapokea ile sadaka akaanza kumwombea. Wakati amemaliza kumwombea akamruhusu akaenda nyumbani. Kesho yake Jumapili tulipokuwa tunamaliza semina ibadani, nikafundisha. Nilipomaliza kufundisha nikamwambia leo, sikiliza, kupitia damu ya Yesu tunataka tukafungue kila kifungo ambacho adui amekufunga katika ulimwengu wa roho. Haijalishi amekufungia wapi, haijalishi kimefungwa lini. Na yule ndugu ni mwanajeshi. Toka wakati anasoma maisha yake alipita kwenye wakati mgumu sana. Alipomaliza form 4 alifaulu, lakini matokeo yake hayakutoka. Alifanya somo moja tu, lakini mengine yote alifaulu kwa alama za juu kabisa, lakini matokeo yake hayakutoka. Kila akiangalia anaona pako open, hakuna kitu ambacho kimejazwa pale. Wakamwambia labda uende ukaombe wakutolee baraza. Akamwambia sasa naenda na nini? Sina chochote. Kwa hiyo akaenda hivyo kwa shida shida, hajamaliza muda matokeo yake akatoka. Yaani ameshakata tamaa kabisa. Wengine wanamwambia risiti, wengine wanamwambia hivi. Kwa hiyo alikutana na wakati mgumu katikati ya maisha yake. Lakini ghafla matokeo yake akatoka. Yalipotoka amefaulu. Baba yake akamwambia okay, mwanangu nenda shule. Akaenda akatafuta hela alikoenda kukopa, akapeleka shule. Ameenda kulipa ada, ameenda shule, amesoma form 5, hata ile 5 hakumaliza. Akaanza ukorofi shuleni na hajui kitu gani kinasababisha afanye ukorofi. Lakini ukimwona ni mpole hujawahi kuona. Akafanya ukorofi. Amefanya ukorofi shuleni, mara na walimu wanagombana, akaona ya nini kujisumbua. Akabeba begi yake na vitu vyake nyumbani. Babake anamwambia umekuja kufanya nini? Anamwambia sikiliza mzee, kama ni hela yako mimi nitakulipa. Anamwambia kama ni hela yako nitakutafutia nikulipe. Baba yake akamwambia mimi sikukupeleka shule uje unilipe, isipokuwa mimi nimekupeleka usome ili baadaye iwe faida yako na watoto wako na kizazi chako. Kwa hiyo sikiliza, usiniambie kwa habari ya kunilipa. Sikiliza, yule kijana walipogombana na baba yake, walipopishana pale, ghafla akaondoka nyumbani akaelekea zake Moshi. Ameenda Moshi, akawa anapambana na kazi zake vibarua vibarua. Siku moja nyumba aliyokuwa anakaa ikapitishwa msako, akakamatwa, akapelekwa polisi. Sasa wakati amepelekwa polisi Central, anafikishwa Central, amekaa pale, mkuu wa kituo mdogo wake alikuwa anasoma naye, amuuliza fulani, mbona nakuona hapa shule vipi? Ambia brother, mambo mengi, kuna mambo yalitokea huko, kwa hiyo nimeacha shule. Akamwambia sasa, sikiliza mdogo wangu, wewe si ulikuwa unasoma na mdogo wangu fulani, na kutoa hapa, kimbia haraka, sitaki kukuona hapa, na ile nyumba usirudi tena, atafute nyumba nyingine. Akaondoka. Lakini alipoondoka akaenda akapata Msamaria mmoja, mama mmoja, akamweka nyumbani kwake, akamweka na mfanyakazi. Kwa hiyo yeye anaenda anafanya shughuli zake, akirudi anakusanya hela yake, amekusanya hela, amekusanya hela. Akasema alitaka aende jeshi. Amerudi anatafuta nafasi ya jeshi. Mtu aliyekuwa anamuomba amsaidie akamwambia ngoja nitakutafutia nafasi. Amembembeleza, amembembeleza, siku hiyo akaja akamkopa 900,000, akamwambia naenda kulipa ada ya mtoto, jiandae na kuingiza. Siku amekuja anamwambia wewe, Nitakupiga risasi ufe, kaa mbali na mimi. Kwa hiyo hela imepotea na nafasi hamna. Kwa hiyo alipambana, akapambana, akasikia nafasi ziko Bukoba. Arusha pale alisikia kuna nafasi, ameenda stationery, anaenda kuchapa vyeti vyake, yuko yeye na yule mtu wa stationery, yule binti. Lakini cha ajabu, dakika zile wamekaa pale, vyeti vikapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Walitafuta stationery yote, pekua kila mahali, havipo. Ameondoka, ameshaondoka, ameenda kuapa ili apate vyeti vingine. Baada ya wiki, siku zimeisha, anarudi, anakuta cheti chake kimebandikwa pale ukutani kwenye vyeti hivi, anatafutwa. Hajachukua vyeti vyake, nafasi imeshaisha. Ameamua kuondoka aende Bukoba, ndani Bukoba. Anafika anakuta ndio watu wanafanyiwa usaili. Akaingia, uwanja akaichapa. Anafika tu yule jamaa anayesimamia anamwambia, wewe hustahili kuingia hapa, wewe sio Mtanzania. Akamwambia, mimi sio Mtanzania wapi? Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa mahali fulani, vitu vyangu hivi hapa. Akamwambia toka. Akaenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akamwambia, mwambie akuandikie barua ya kwamba wewe sio Mtanzania uniletee. Ameenda akamwambia, ameshakwambia acha. Mkuu wa wilaya akamwandikia, nenda. Amefika akuta mlinzi anamwambia, wewe mbio. Kwa hiyo hakupata nafasi, akakimbia Dar es Salaam. Alifika Dar es Salaam, ameenda mpaka wizarani, anatafuta nafasi ya jeshi. Amepelekwa makao makuu ya jeshi, pambana pambana pambana, hajapata nafasi. Siku moja ikabidi yeye mwenyewe afaiti. Wameshaandika kabisa na mabango, haruhusiwi mtu yoyote kuwepo hapa. Yeye akaingia. Yule mkubwa amemkuta, anamuuliza, wewe unatafuta nini hapa? Si umeona kule nje wameandika nini? Akamwambia, hujaniambia kwa kinywa chako, niambie kwa kinywa chako kwamba huruhusiwi hapa. Alikuwa na roho ngumu, lakini amefungwa. Bwana asifiwe. Amefanyaje? Amefungwa. Basi alipokuwa yani, baada ya hapo yule ndugu amefika katika hali ambayo sio ya kawaida. Amekaa pale, amekaa pale, hataki kuondoka, akarudi tena. Wewe hivi na maana utasoma yale mabango? Narudia tena, nitaita walinzi wa kutoe, na wakikutoa hapo unapotea, hutakaa uonekane. Akamwambia, wewe niambie kwa kinywa chako kwamba hakuna nafasi, ukiniambia mimi nitaondoka, lakini hujaniambia. Ameondoka akarudi, akachukua barua akamwandikia, ambaye nenda ukaripoti kikosi fulani. Akaenda Ruvu akaripoti, amepiga kwata, akamaliza, akapangwa Arusha. Arusha wakati wa mzee Magufuli kulikuwa mna nafasi, wakaajiriwa wao. Walipoajiriwa akaandikiwa hakuna nafasi, lakini akapangwa Dodoma. Yeye amepangwa Dodoma, amekuja huku, bahati nzuri amepata ajira, ila hela yake haionekani mahali inakoenda. Wanasema sisi hatuna shida naye, sisi tunachotaka ni hela yake. Kumbe huyu ndugu amefungwa toka enzi, na waliomfunga ni watu wa eneo la kwao, watu waliokuwa wanaishi nao mtaa mmoja. Wanasema mapepo yanasema, kwani ndugu zake nani hata mmoja ambaye amesoma, nani hata mmoja ameenda shule? Lakini sio nani hata mmoja ameenda shule, ni nani basi ambaye ameoa? Wakati mchungaji anapambana naye kuhusu kufunga ndoa na kubariki ndoa, anaambia mchungaji, anafika ofisini kwa mchungaji, anaweza kukaa masaa 3, anambia mchungaji, takuja Jumaa, takuja kesho. Yaani kama mchezo mchezo, alafu wanaenda tena kesho, watakaa masaa 3, takuja tena kesho. Mchungaji mpaka ameshakata tamaa, lakini sio yeye, ni ile roho iliyoko ndani yake. Sasa siku hiyo wakati tunaomba, Mungu akaniambia, hebu achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo. Tukawa tunaachilia damu ya Yesu Kilimanjaro, kwenye vijiji, kila eneo. Tukaenda Arusha, nilipotaja Meru, msitu wa Meru, alirushwa kutoka kule kwenye kona akaletwa kwenye njia juu ya vichwa vya watu. Jumapili baadaye kila mtu anashangaa. Niliposema na nafasi yake mlioshikilia, achia, akarudishwa kule. Alafu alitakiwa kwenda masomo ili apandishwe cheo, mmeshikilia, achia, akatolewa hapa akarushwa kule nyuma juu ya vichwa vya watu, mzima mzima, sio kwamba anaenda kwa kutaka. Zile roho ndio zinaanza kusema ana bahati, ile sadaka aliyotoa jana hakutakiwa kuitoa, hiyo ndio imemaliza mambo yetu. Kwa nini?
70 ili kumfunga. Sisi hatutaki kumuua, isipokuwa sisi tunataka tutumie fedha yake tu. Tulipopiga kesho yake Jumatatu analetewa barua ya kwenda kuripoti kwenye masoko. Lakini yule aliyemfunga ameenda, amefungua duka lake, ameshindwa, amerudi nyumbani, yuko hoi. Sasa hivi ameshakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, nataka kuambia hivi, haijalishi ni kifungo cha asili, lakini tunapoingia kwenye maombi usiku wa leo, nataka nikwambie hakuna kifungo kitakachobaki. Hakuna kifungo kitakachosalia. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni cha eneo hakitasalia. Madhara ya vifungo hivyo ni mtu kuishi maisha ambayo sio yake. Madhara ya vifungo maana unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Isaya 42:22. Isaya 42:22. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Hebu ulize jirani yako, maisha unayoishi ni ya kwako? Kwa nini unaogopa kumuuliza? Si muulize basi. Tuko darasani, mwambie tuko darasani. Hebu muulize jirani yako, hivi hayo maisha unayoishi ni ya kwako? Acha kaka, hivi hayo maisha unayoishi ni ya kwako? Bwana asifiwe. Maana inawezekana kwamba unaishi maisha ambayo sio ambayo unatakiwa kuishi. Isaya 42 mstari wa 22 asema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sikiliza, angalia, kwa nini nimesema watu wanaishi maisha ambayo sio kwao? Ukiangalia sentensi ambayo imeanza hapo, imesema lakini. Imesema nini? Lakini maana yake kwa namna moja au nyingine, hao waliofanyiwa inawezekana wanajua walichofanyiwa au hawajui. Maana yake ni sentensi tata. Ni sentensi nini? Ina walakini. Kwa kuwa ina walakini, maana yake waliofanyiwa hawajui, lakini walio karibu nao inawezekana pia na wenyewe hawajui. Wanaowazunguka, walio walezi wao, walio viongozi wao, inawezekana wanajua au hawajui. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa, wamefichwa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanaishi duniani lakini ni kama hawako.